Mheshimiwa Spika, tupoe wote kwa haya ambayo yametupata wote wabunge na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, mchango wangu uanze kwanza na kuweka kumbukumbu sawa. Nimesikiliza taarifa ya kambi ya upinzani wakisema kwamba korona itushitue serikali ya CCM kujali afya ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, niwaambie Watanzania kwamba huu ni uongo mkubwa sana. Tangia rais ameingia, moja ya sekta ambayo ameipa kipaumbele kikubwa sana ni sekta ya afya. Na wanaposema kuliko kujali miradi mingine, niwaambie unapotaja miradi ya SGR pamoja na miradi mingine mikubwa, wasisahau kutaja afya kama moja ya miradi ambayo imenufaika na fedha nyingi sana. Ukiangalia vitu ambavyo vilikuwa havipo hasa hapa nchini, tulikuwa tunategemea huduma kutoka nje, lakini leo hii vinafanyika. Na mimi nina kumbukumbu na hivyo vitu, ni kwamba kuna wakati magonjwa ya moyo, magonjwa ya saratani, magonjwa ya figo ilikuwa haiwezekani kwa namna yeyote complex issues hizo kufanyiwa hapa nchini. Lakini hivi tunavyoongea, kwa madaktari bingwa na vifaa vya kisasa kabisa, zaidi ya wagonjwa 300,000 wamepata matibabu hapa hapa nchini. Na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwenye hili, alikuwa na macho ya kinabii. Wewe fikiria sasa hivi ambavyo viwanja vyote vya ndege vimefungiwa, ambavyo watu walikuwa wanategemea kusafirisha wagonjwa kwenda mataifa mengine, ambavyo vimefungwa. Kama hangechukua hatua hizi kwamba zaidi ya watu 180,000 wamefanyiwa upasuaji Moi kwenye vitu vigumu, wanapasua mpaka ubongo, wanafanya operation mpaka ya ubongo bila kufungua kichwa. Magonjwa ya saratani, magonjwa ya moyo, wanafanya operation bila kufungua kifua, yamefanyika hapa na zaidi ya wagonjwa 300,000 wamefanyiwa huduma hiyo hapa Tanzania. Na haya yote ni maono ya rais. Alishaona siku nyingi kwamba linaweza likaja likatokea tatizo, tujitegemee kwenye huduma hizi za afya. Na ukienda hata kiuchumi tu, mimi nilikuwa Wizara ya Fedha pale, nakumbuka kumpeleka mgonjwa mmoja India kwenye haya matibabu makubwa haya ilikuwa inahitaji si chini ya milioni, si zaidi ya, si chini ya milioni 100 mmoja tu. Fikiria sasa kwa watu na hali za Watanzania, tukisema ni rais wa wanyonge watu hawatuelewi, ni Watanzania wangapi wangeweza kumudu milioni 100, a minimum of milioni 100 kumpeleka mgonjwa nje? Lakini na sasa hivi hata mwenye fedha kule kumeshafungwa, angewezaje kwenda kule? Kwa hiyo tunaposema kwamba eti gonjwa hili likumbushe serikali ya CCM chini ya Dr. Magufuli kujali afya za watu, huu ni uongo. Lakini hata hivyo nimeona wanaangalia eti asilimia kwenye bajeti, hawaangalii namba halisi na vitu vilivyofanyika. Ukisema tu asilimia, asilimia ni kitu kingine. Angalia kule site kitu gani kimefanyika. Afya, bajeti yake haiko Wizara ya Afya tu. Hospitali zimejengwa kila tarafa. Akina mama ambao walikuwa wanaenda mbali kwenda kujifungua wanajifungulia kwenye makao makuu ya tarafa. Mimi juzi mama moja amenipigia simu akasema amempa jina la Magufuli mwanae, amejifungulia, operation imefanyika kwenye tarafa, ametoka salama, amepelekewa uji na watu wanaotembea kwa mguu tu, hawasafiri. Wameenda na kumuona na wakarudi. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana imefanyika kwenye sekta hii, tumpongeze rais. Haya yaliyokuja ya janga, tatizo watu wa umri wangu na kushuka chini wengi hawajawahi kukutana na baa la aina yeyote, hawajawahi kukutana na janga la aina yeyote, na wengine hata kusoma hawajaisoma, basi hawaelewi maana ya janga. Kila ikitokea jambo wanadhani ni uvivu, wengine wanadhani ni taarifa. Jambo hili limeanzia kule China. Hebu tuulizane, dunia nzima liliko kwenda, taarifa hazikwenda? Taarifa zilikuwepo, lakini ndio janga linavyokuwa.
Mimi nakukubalia Mheshimiwa Nchemba, watu wengine hawajui maana ya janga. Maana ndio maana utasikia anasema kwa nini hamkujiandaa?
Eti
Sasa janga unajiandaa. Hebu endelea Mheshimiwa Nchemba.
hawajai kuona. Wengine tumepata bahati ya kuona hata janga kwenye mifugo tu, unaenda kuichunga 100 unarudisha 85, mingine yote imelala kule, na hakuna hata anayekusaidia kwenye yowe, kwa sababu kila familia na yenyewe ina yowe yake. Kwa maana hiyo, hapa tusioneshe kwamba kuna uzembe, tusioneshe kwamba kuna tatizo kwenye taarifa kubwa. Turudi tuhamasishane kubadili tabia. Kinga kubwa tuliopewa kila mmoja anaweza kuimudu. Kubadili tabia yako ni jambo unaloweza kulimudu, lakini tukiwa tunang'ang'ania vitu ambavyo haviongezi faida kwenye kusaidia Watanzania, tutakuwa tunaumiza zaidi. Hebu angalia hapa tunapobishana kuhusu taarifa, chombo kikubwa kabisa hapa, hatupeani tu taarifa kwa sababu muda ni mdogo, tunabishana kuhusu taarifa. Wameficha maziko, wameficha idadi. Hivi nani anufaike na kuficha idadi?
Nani anufaike? Unanufaikaje na kuficha idadi ya vifo? Unanufaikaje? Hakuna mtu anaficha. Wengine wanasema mbona yule amezikwa na watu wachache. Unajicontradict. Kwanza tumesema tupambane na jambo hili. Ukiona mtu anazikwa na watu wachache, tunawalinda walio hai. Si kwamba amezikwa na watu wachache kwa sababu yule aliyezikwa alikuwa anaumwa corona. Ni kwa sababu wale wanaokuja kwenye msiba wanaweza wakatokea mikoa tofauti tofauti na wanaweza wakawa wameambukizwa. Kwa hiyo tukisema mtu azikwe, akizikwa na watu wachache haina maana yule aliyezikwa na watu wachache alikuwa amefariki kwa corona. Sasa leo hii mpaka unasema waziri mkuu umesema watu waliofariki ni 16 tu. Halafu kule Kenya wako 17, tunasema wale wako salama kabisa, wako ni sahihi kabisa. Lakini kwa sababu tumezoea kupuuza vya kwetu, eti hii hapa taarifa si sahihi. Wengine wanauliza eti mbona tulikuta majeneza mengi hivi? Tangu lini hata harusi yako tu ukasema mimi nataka kufunga harusi pale kanisani niwe mimi tu? Hivi ukiwa unaenda kuzika ndio utasema pale tunapokuja tusikute wengine wanazika? Makaburi si ni eneo, watu wanaweza kawa wengi wanazika ndio, lakini si lazima kwamba wakizikwa na watu wachache maana yake kulikuwepo na corona. Haya ni mambo ambayo tunachanganya, lakini pia hayatusaidii sana. Si hiyo habari ambayo itawasaidia Watanzania kubadili tabia. Twendeni kwenye mambo ambayo yatawasaidia Watanzania kubadili tabia. Tuhimizane kuachana na mikusanyiko iliyo mingi. Na mimi nadhani serikali pole popote ambapo wapo wachukue hilo jukumu la kuhakikisha watu wachache iwezekanavyo kwenye msiba wa aina yeyote wanahudhuria, kwa sababu heshima tutakuwa tumeshampa yule tunayemsindikiza. Lakini wengine angalia wanachokisema sasa, eti rais haonekani kuwa mstari wa mbele. Hivi mbele ni wapi kwenye jambo hili? Kwa sababu bajeti zote, huduma zote, hata ambulance inayofanya kazi, rais yuko kazini, serikali iko kazini, yeye ndo mkuu wa serikali. Wewe unasema hatumuoni mbele, rais amekuwa nesi, unataka rais akae mbele? Manake aliyeko mbele pale anapokea, daktari anafuatia, anayepima, wengine wanaohudumia. Unasema hatumuoni, umuone wapi? Yuko kazini na serikali inafanya kazi. Hivi vitu vingine havimsaidii Mtanzania, havimsaidii Mtanzania kubadili tabia na kuchukua tahadhari. Vitu vya msingi ambavyo tulitakiwa tuendelee kuelimishana. Kwa mfano sasa hivi mimi nilienda kununua barakoa nikaiacha. Mtu wangu wa mbele aliyetaka kununua barakoa nikaona anazichagua, anachagua hii, anataka ajaribishe. Tumezoea, ni mazoea, tumezoea kujaribisha. Anajaribisha hii, anachagua hii, anarudisha.
Anafanya sagula sagula.
Sasa haya mambo yanatakiwa tubadili tabia kwenye jambo la aina hii. Hata wale wanaouza waelekezwe kwanza, wao wenyewe wanaweza wakaambukizwa na hao wateja wanaozishika na kuzirudisha, shika rudisha, kwa sababu baada ya hapo atachagua moja, hizi alizoshikashika unabaki nazo wewe unayeuza. Wewe mwenyewe unaambukizwa na yule utakayemuuzia zingine anaambukizwa. Haya ndo mambo tuelekezane. Kila mtu akigundua jambo linaweza ikawa mwanya wa kuambukiza, tuangalie hilo. Sio hizi hoja za kisiasa za ajabu ajabu, rais yuko wapi, rais yuko wapi? Rais tangu lini amekuwa nesi akapokea wagonjwa? Alafu rais yuko ndani ya nchi yake, unamuulizaje yuko wapi? Yuko ndani ya nchi yake, unamuulizaje yuko wapi? Tangu lini mmekuwa mkipanga ratiba ya rais? Unamuulizaje yuko wapi? Halafu wengine wamesalia mtandaoni, na bahati mbaya sana Mheshimiwa Spika, wengine ni wabunge wako, wako mtandaoni, wao wenyewe hata bungeni hawapo, wanaongelea rais hayupo ambaye yuko nchini mwake. Vihoja vya ajabu ajabu, alafu wanalinganisha vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nikuombe sana waheshimiwa wabunge, tuwe chachu ya kuwaelezea Watanzania vitu ambavyo vitasaidia taifa letu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hata haya ya kibajeti,
Mheshimiwa Spika, taarifa.
mnaongelea kwamba bajeti hii eti haijaeleza kinagaubaga. Ehe, kwenye kipindi hiki ambako mmeona mpaka vifaa vya kisasa kabisa ambavyo ni world class vimewekwa vya kuhudumia mambo haya. Je, tuliwahi kupitisha kwenye bajeti iliyopita? Serikali ina mfuko inayoshughulikia vitu vya aina hiyo. Na kwenye vita si lazima kila kitu wewe unaweka. Ninyi mnaoona Kenya wanafanya vizuri zaidi, nendeni huko mkatibiwe, lakini sisi tutatibu Watanzania wetu hapa hapa, tutapambana na hili janga. Na kwenye majanga role ya Mungu huwezi ukaikwepa. Lazima Mungu aingilie kati kwenye jambo hili, na tunaamini atatunusuru. Sasa ninyi ambao kila wakati mnasemea taarifa hizi si sahihi, sijui Kenya wamefanya hivi, sijui nchi gani wamefanya hivi. Sasa hata hizo taarifa mnazozisemea, hebu fikiria, wenye familia wameongea na serikali wakakubaliana kuzika. Ndugu jamaa na marafiki wameongea na serikali wakakubaliana namna ya kuzika. Imani ya muhusika wamekubaliana kiimani namna ya kuzika.
Wewe mwenzangu uko nje kabisa ya cycle hii, unalalamika, hujui wameongeaje, unalalamika. Tushauri serikali yale ambayo hayataathiri jitihada, kama ambavyo Mheshimiwa Spika umeshatoa mwongozo, yale ambayo hayataathiri jitihada na yatalinda mila zetu na hayatawafanya watu wafiche wagonjwa wao majumbani mwao kwa kuhofia kwamba tukimpeleka hospitali tutazikiwa na serikali na kwamba akishazikwa hivyo sisi hatutapata fursa ya kumwona. Yale ndio yaepukwe, lakini jitihada hizi zisiathiriwe kwa kuendekeza taratibu tu zile ambazo tumezizoea. Wakati wa janga, Mheshimiwa Spika, mambo hayaendi vile vile, lazima mambo mengine yabadilike. Hapa lazima kuna mambo tuya sacrifice. Hatuwezi tukaenda vile vile kama vile janga halijatokea kwa kulinda baadhi ya mambo ambayo tunayafanya kwa mazoea. Hata hapa sasa hivi tu kuna vitu vingi tumevibadilisha.
Asante sana.
Kwa wale ambao hawaridhiki sana na takwimu wajitolee, hata wao wanapokea tu pale wageni, watapata takwimu timely kwa wakati ule ule, na watawaambia wale ambao wanahitaji takwimu.
Asante sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Nakushukuru sana sana sana.
Wanachanganya takwimu, taarifa na takwimu. Yule ambaye anahitaji takwimu, takwimu zipo tu zimetunzwa, atazipata. Mheshimiwa Spika, naunga hoja hii mkono na niwatakie kila laheri Rais pamoja na watendaji wake kupambana na jambo hili, kwa kuwa najua nia yao ni njema na wanapambana kufa na kupona usiku na mchana.
Asante sana. Asante sana.
Naunga mkono hoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.